Mheshimiwa Mary Nagu, Dr. Mary Nagu nilishakutaja, atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na sitachukua muda mrefu. Na kati ya watu waliofurahi basi ni pamoja na mimi kuona kwamba tunaleta mswada ambao utaleta sheria ambayo itaongeza usimamizi na uendelezaji wa uvuvi katika Bahari Kuu. Lakini namshukuru Mungu ametuweka pamoja na huu ugonjwa wa corona, lakini kwa Tanzania naona spidi na kwenda chini badala ya kwenda juu. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana. Mheshimiwa Spika, mimi niliangalia sehemu ya 3 kutoka kifungu cha kwanza kifungu cha 7 mpaka 20. Nilikuwa naangalia uwajibikaji wa mkurugenzi mkuu na wale ambao wako chini yake, pamoja na ile ambayo inaundwa, ile taasisi inayoundwa na mawaziri mbalimbali, kuona kwamba mazingira mazuri ya uvuvi wa Bahari Kuu unakuwa na kwa kweli utakuwa. Kwa hiyo ninashukuru sana. Ila na jambo moja tu ambalo nilitaka nilisemee kwamba katika majukumu ambayo yapo, kwa kweli nilitegemea kwamba jukumu la kuhakikisha kwamba uchakataji wa samaki au kuwa na viwanda vya samaki ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo wala sitaki kusema maneno mengi, nilikuwa nataka kushauri katika majukumu haya tuongeze katika kujenga mazingira mazuri ya uvuvi wa Bahari Kuu, tuhakikishe kwamba tunatoa motisha kwa wale wanaovua au wawekezaji wengine waweze kujenga viwanda. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu unapokwenda kuuza kwa mfano ng'ombe, unamuuza ng'ombe bila kufikiria kwamba ngozi ina manufaa yake au ina thamani yake. Kwa hivyo tukiwa na viwanda ambavyo vitakuwepo vitaweza kuchakata samaki, tutaongeza thamani kubwa na mapato ambayo tunayategemea ni makubwa sana. Sasa sijui kama kwenye samaki wa Bahari Kuu kwa mfano kuna mabondo. Na kama kweli kuna mabondo, unauza samaki na mabondo kama vile ni kitu kimoja, tutakuwa tumepunguza sana mapato. Kwa hiyo ninachoomba, lakini vile vile tukumbuke kwamba unapovua samaki alafu unawasafirisha, gharama ya msafirishaji nayo imeongezeka. Kwa hiyo naomba jukumu hili liongezwe kwenye jukumu la mkurugenzi mkuu au wale ambao wanakuwepo katika kuboresha usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tukienda vizuri na sheria hii, kama tutapitisha mswada huu leo, mimi na hakika uchumi wa Tanzania utakuwa umepata manufaa makubwa sana, lakini manufaa yatakuwa makubwa zaidi kama tutachakata samaki ndani ya nchi yetu. Na ndiyo maana naomba katika yale majukumu ambayo yako kwenye moja ya mafungu kati ya 7 mpaka 20, tukiongeza hilo itakuwa moja ya responsibility ambayo itafanya hili ambalo tunalifanya sasa liwe na manufaa makubwa sana. Na nilitaka kusema kuna wengine wameisema pengine hawakujua namna ya kuweka, lakini naomba iwe pati ya jukumu la hawa ambao watakuwa kwenye sehemu hii na sisi wote tufanikiwe. Mheshimiwa Spika, sikujua kama wengine wangekumbuka, kwa sababu wakati Mheshimiwa nikiwa waziri wa viwanda nilikuwa natamani sana kwamba viwanda samaki wafanyiwe mchakato na kwamba tuwe na viwanda vingi. Na ninasema hivyo kwa sababu na hii nani mkurugenzi mkuu ataangalia vile vile kama ilivyo sasa, kwa nini viwanda vinapungua, kama ikiwa moja ya responsibility yake, na akishirikiana na waziri wa viwanda Atakuwa ameleta manufaa makubwa kama ambavyo sheria hii mpya italeta. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na Mungu abariki wale wote ambao walishiriki katika kuboresha hii sheria iliyokuwepo ambayo haikuwa na udhibiti mzuri wa uvuvi wa Baraza Kuu. Asante Mheshimiwa Spika.
Uvuvi wa Bahari Kuu. Asante sana Mheshimiwa Dr. Mary Nagu.